Labda kwa niaba yetu wote au labda sijui ulikuwa unasaidia, japo bodi yetu ya kahawa haijazinduliwa rasmi, lakini penda kusema kwamba mambo yote ambayo yana umuhimu wa kuandaliwa na ambayo hayazungumzi hapa sio kwamba hayako mezani. Tayari kuna mazungumzo yalikwisha anza hata kabla hii bodi mpya ya kahawa haijatangazwa, ambapo mi binafsi nikiwa katika kamati ya watu watatu, TaCRI wamo na Coffee Board wamo, tulikuwa tunatayarisha kitu kama hicho kuishauri serikali. Kwa mfano, kuna mtu alikuwa anafikiria kuzalisha kama miche milioni 1 kwa mwaka. Mahitaji ya hapa Kilimanjaro ni zaidi ya milioni 200 jumla, yani kila mtu apate miche. Kama una kiwanda chako ni cha milioni 1, basi ni miaka 200. Nani hapa anakubali kungoja miaka 200 kabla hajapata? Kwa hiyo siri nyingine hatusemi waziwazi, maana mambo ya serikali mengine magumu, na ukianza kuleta kuyazungumzia hapa unaweza ukafanya mtu akate tamaa. Tunajua kazi yenyewe ni ngumu sana, na ndugu yuko katika hiyo kikundi hicho cha kuzungumza mapinduzi ambayo ni ya lazima, na chief wetu hapa amekwisha kusema kwamba msikate tamaa, kuna mpango wa kujenga kiwanda chao kidogo cha utafiti kitakuwa kinazalisha miche kwa chupa, lakini hakutaka kutuambia kwa urefu kwamba kitafika wapi. Lakini nataka kuambieni msikate tamaa, huko tuendako tunajua kwamba karibu mtu mtutundike kwenye kamba, lakini tutajitahidi kuishauri serikali haraka iwezekanavyo. Sijui kama serikali nitaka kujibu, lakini serikali ina habari. Director wa research yuko hapa anazijua habari hizo, waziri anazijua.
Mi ya kofia ingine kama afisa mhasibu, afisa mtendaji wa wizara ni kwamba utaratibu wa sasa hivi, kwa mfano pale Arumeru mnaandaa mpango wenu wa maendeleo ya kilimo, nasema tatizo hapa au umuhimu wetu ni kahawa moja. Ili tuweze kufikia haya, tunasema kila mkulima apate mbegu bora. Mkakati wetu ni huu, tatizo letu ni hili. Sisi tuna uwezo huu kama halmashauri, mkulima ana uwezo huu, tofauti yake lazima uitafute mahali. Kuna miradi mingi sasa hivi, mmoja ambao na uratibu mimi ambao ni mradi shirikishi wa maendeleo ya kilimo, unasaidia juhudi kama hizo zinazotokana na watu. Kwa hiyo tunasema kwa kweli ile pool, mvuto utatoka kwenu kwamba sisi tumefanya hiki, tuna upungufu huu, huu upungufu lazima utafute, na baba wa kwanza ni serikali kuu. Maana ile serikali ya Bwana Msuya iko pale pale na ameanza sasa. Akishashinda pale kiwango chake na lazima aseme mapema ili mipango iweze kuwa imeandaliwa vizuri. Kwa hiyo sema serikali tunasema tunangoja, hatutaki ule utaratibu wa zamani kwamba pokea, sema nipe kwa sababu nimejiandaa hivi.
Bottom up.
Kwamba ambayo imeonyeshwa na mwenyekiti pamoja na mwenyekiti pale ni concern kubwa. Without involvement ya the private sector katika swala zima la kusambaza huwezi kufika mbali sana na hatuishi muda mrefu namna hiyo, miaka 200 na nyuma ndio walikuwa naishi. Kwa nadhani there is a point kwanza ya kufikiri namna ya kubadilisha ule mkakati tuliokuwa tunautumia ili uweze kuhakikisha kwamba watu wengi zaidi wanazalisha, kwa sababu tunachozungumzia hapa ni introduction ya a new variety.
Ndio.
Sasa hiyo moja, lakini la pili ni management na administration ya swala zima. What are you saying? Watu sasa hivi wana kahawa ambayo ni ile old species. You want to do away with it. Inakwenda kwa awamu, unawaambia ondoa hii, unafanyaje? Kwa sababu leo tumeambiwa kwamba families 400,000 na watu milioni 2 wanategemea hii industry. So you got to be very careful kwa namna unavyokwenda. Kama ukisema kwamba leo utaondoa yote hii kata alafu uweke, definitely it won't work kwa sababu ndio source yangu ya income. Kwa hiyo lazima uwaambie kwamba labda itakuwa ni a gradual transformation, kwa maana ya kwamba Ata phase out kama ana eka 2, aondoe hii ya kwanza alafu ya pili. Sasa hii ni vizuri tukaeleweshwa hapa kwamba tuna assume nini, what is the assumption, unaimanage vipi, unakwendaje? Kwa sababu hapa tumewaleta wadau wa aina mbalimbali, maelezo na maelekezo watakayotoa huko wanakokwenda ndio yatakao determine sisi kushinda au kutokushinda katika vita hii ambayo tunataka kuianza. Sasa nitaka tukaelimishwa kidogo hapa ili at least right from the word go tukawa tuko very clear kuhusu kitu tunachozungumza. Hilo tu.
Kuruka, huwezi kusema ng'oa alafu una miche. La pili nikasema tunaangalia uwezo tulionao, ni pamoja na sekta binafsi. Mzee Mtai pale inawezekana akaanza kabisa. Yeye ni mwenyekiti wa TaCRI. Mtaalamu anaweza kupata bwana shamba akamlipa akasimamia. Kwa hiyo mimi nasema tusianze kutegemea taasisi na vikundi vichache vichache. Kwa hiyo nilikuwa nasema mpango ule ambao mtauandaa ndio unatakiwa uzingatie hayo yote Mheshimiwa mbunge anasema. Wala sio mtu kutoka wizarani, waziri wa kilimo anasema nataka miche yote ibadilike. Hapana. Ni mpango gani ambao ni halisi unaweza kutufikisha hapo? Vikwazo ni nini? Na ukija hivyo, mimi sidhani kama na sitaki kufikiria miaka 200 kwa sababu what's the point hapo? Mimi tukifikiria sisi tumefikiria miaka maximum 5. Wengi hapa tunataka kula matunda yake. Sasa unataka mbinu za mapinduzi kweli kweli, lakini za utaalamu. Mimi nakuachia Mheshimiwa mbunge na wadau wengine tufikirie namna gani tunaweza kufika hapo tunataka kufika.
Regional commissioners, district commissioner na kadhalika.
DC wangu.
Kwa hiyo.
Have this opportunity. I got it from Professor Terry to be here. We are also very happy because we only came 2-3 weeks ago with a small delegation from Colombia. The owner of the company himself, Penagos, Mr. Penagos, he is the third generation and being involved in processing equipment for coffee. The company is in the heart of the coffee growing area of Colombia, a country very much known. It's 10 million up to 15 million washed Arabica coffee every year. So this company is specialized in processing equipment. Yeah? In Colombia and also all over Central America, people are very conscious about quality, especially now with the low coffee prices, and they're also very conscious about their environment. So the technology which has been developed by this company is all over this area of Central America and South America. It's a technology where coffee is processed with a minimum of water. Minimum means that by tradition, coffee needs a lot of water. It needs about 40 liters for 1 kilo of parchment. This is just a rough figure. This technology will only need 1 liter for 1 kilo of parchment. Again, this is one very important selling point. A very other important point is that the farmer can put the coffee for drying the same day of picking. So you're saving, according to the altitude, 2 to 4 days of not fermenting the coffee, because it is removed mechanically. The mucilage, what is usually removed by traditional way, is removed mechanically in this equipment. The other very big advantage is that whenever coffee comes in contact with water, a lot of nutrients are washed away. The pulp and the mucilage, which is full of nutrients, is remained in this quality using this machine. That means the pulp and the mucilage coming out goes to a compost with all the nutrients in. In Colombia, people even dry that product and bag it, like the lady here is doing it with the phosphate. And then it is sold again as a high nutrient fertilizer. So we have a lot of advantages on this equipment. And the idea of Penagos to come here was that after having introduced this technology all over the world, he has now moved and come to Africa, and also he is now very interested in Robusta coffee. So he has gone also to Uganda because there is a similar technology producing washed Robusta, fetching much higher prices than the normal mainstream Robusta. So a lot of units, well, not a lot, I can tell you exactly how many, but 4 units have been already sold in Uganda. And Some of that coffee has already gone through Japan as a specialty Robusta coffee, fetching very high prices. So we are now planning, we have already had some demonstrations in Arusha. We have transferred one machine for demonstration to Mbozi. Last week on 28, Saturday, I had a demonstration in Mbozi, Isansa village, where people were impressed because in a place where there is no water, yeah, and you can get high quality coffee, people are very happy. So I think I could talk much longer. We have, okay, How much?
Just about the cost of the machines. Yeah.
Right. The cost is only a fifth of a cost if you would build a central pulpery. Now, if you talk about real money, if we have a range of machines, we have the smallest one, which would produce about 30 tons of parchment in one season. That is our smallest unit. And it would get 30 tons of parchment if you would operate it for 50 days. Of course, you should work even longer, but if you work 5 hours with this machine, you would get 30 tons of parchment. This machine would cost $7,000. This machine is now much bigger because it produces only 500 kilo of parchment in 1 hour, ready for drying.
$1,000. 7 million. This is what 71, you said.
500 kilo. The smallest one is only 2 bags, but this one is 10 bags. 500 kilo parchment is 10 bags of parchment in 1 hour. This machine is a big unit. It would produce in a season of 50 days, 5 hours a day, it would produce 300 to 350 tons of parchment. This machine, as it is here, delivered Moshi or Arusha, is 20 or 50 for the last 2 years with the low coffee prices. With this machine, where there is no risk on a wrong fermentation, you would immediately go up by $15 to $20 a bag by having a clean cup. So only with that premium, in one season you could pay for that machine. And you would still get the $40 you were used to. Yeah.
What are you saying? Do we have this available now or is it just for demonstration?
Well, this is available. I have not sold this one. I have been using it now in 3 places.
No, not this one. I'm not saying.
Can we see where to have? Yeah, we can see how it works. Coming in here, and the water which is in the sherry, it can be taken here. Yeah, because it works without water. But if there's any water which was delivered, yeah, then it can be still used for something else because the machine works, the pulping is without water. So the sherry goes in here. It's a horizontal, vertical pulp. The design is like that because it doesn't need water. Yeah, if it would be horizontal or if it would be just vertical, but not conical, it would still need water. Now, then the coffee comes in here, it is classified. Yeah, there is the very good parchment one. It goes, is taken out here. And according to if it is worthwhile putting it back, it can be put back after completion. Yeah, but otherwise it should be just sun-dried and remained as a rejects. Yeah, that's basically the whole process. But you're also welcome. There's a very short video because now we couldn't have this machine now in operation with coffee, but the video will give you a small presentation of the company and also of the machine.
Means it's already it's all is washed inside here.
Yeah, it is not washed. The mucilage, yeah, is removed mechanically with very little water. So the only water needed in this process, the 1 liter I told you, is for that mechanically removing of the mucilage. The technology is not new. It is new for here, but it is all over, and 15 million bags or 10 million bags of coffee from Colombia and Central America. Most of this coffee is processed with these equipment.
Ni ile
Anyway, we are running out of time.
Kwenye cupping itakuwaje?
Yeah.
Mimi nadhani hii mashine nafikiri haiwezi kuwa kulingana na nilivyoeleza hapa nilivyoelewa.
Amesema ina.
Majaribio mawili yanayoendelea hapa, kwa upande wa kulia tutaelezwa baadaye, lakini kwa hapa upande wa kushoto ni haswa lishe kwenye uzalishaji wa kahawa, na mhusika mkuu ni Bwana Kulaya, Ignas Kulaya, mkuu wa idara na wasaidizi wake rasmi na waheshimiwa wengine. Namwomba ndugu Kulaya aendelee.
Ndugu mgeni rasmi pamoja na wageni waliofuatana nawe, karibuni kwenye hiki kitengo cha lishe ya mimea. Upungufu wa rutuba ni moja kati ya matatizo makubwa sana katika maeneo yanayolima kahawa hapa nchini. Na upungufu wa rutuba unaweza kuletwa kwa sababu nyingi, mojawapo ni upungufu wa virutubisho kwenye mambo asili. Lakini kwa sehemu kubwa huu upungufu unaletwa na wakulima kulima mfululizo kwa muda mrefu bila kutumia mbolea, iwe ya asili au ya samadi, wakulima hawatumii ya kutosha. Kwa hiyo matokeo yake ni mavuno hafifu. Kwa kawaida kahawa ikipata lishe ya kutosha huwa inastawi vizuri, inatoa mavuno mengi na bora, yenye ubora ambao unakubalika katika masoko. Na hii inapotokea ikatokea upungufu wa kirutubisho kimoja au vingine, kahawa inabadilika rangi, inaonyesha dalili nyingine tofauti na tuliyoizoea, na tunatumia dalili hizi kama kielelezo cha kufahamu kwamba ni kirutubisho gani ambacho kimepungua kwenye ardhi au kwenye udongo. Lakini kufahamu hayo inatakiwa kidogo uzoefu na ujuzi wa kahawa nzuri ikoje na mbaya ikoje, ili uweze kufahamu kwamba hii ambayo ni mbaya ina matatizo gani. Kwa hiyo kama nilivyoeleza kwamba kahawa ikilishwa vizuri inastawi vizuri. Unayoona mbele yako ni majani yanayowakilisha kahawa ambayo imeathirika na upungufu wa virutubisho vya aina mbalimbali. Kwa kuanzia, jani hili linawakilisha kahawa ambayo imetoka kwenye mti uliolishwa vizuri, na ukiangalia majani yake ni mapana, ni ya kijani, na huu mti uliowakilishwa hapa utazaa vizuri na utatoa matunda mengi. Na tungetegemea kuwa kama kahawa ya kulima ingekuwa na rangi hii na nzuri kiasi hiki, basi mavuno yangekuwa mengi. Panapotokea upungufu sasa, unaanza kuona tofauti hizi za rangi. Haya majani hapa yanawakilisha kahawa ambayo imekosa virutubisho vya aina ya nitrogen, na haya ambayo yanafuata yanaonyesha upungufu wa virutubisho vya aina ya phosphorus. Mengine yanaonyesha virutubisho vya aina mbalimbali ambavyo siwezi kuvitaja vyote, lakini vinaashiria upungufu wa kirutubisho cha aina moja au nyingine. Hali hii mnayoiona hapa sasa hivi, sio kila kirutubisho kina matatizo hapa nchini, lakini matatizo makubwa zaidi yapo hapa kwenye nitrogen na kwenye phosphorus. Na ndio maana katika mkakati wetu uliozindua siku ya leo, tunaweka nguvu zaidi katika kutafuta mbinu mwafaka za kujaribu kukabiliana na upungufu wa hivi virutubisho viwili, nitrogen na phosphorus. Katika kujibu matatizo basi ya huu upungufu wa virutubisho kwenye udongo, tunashauri wakulima watumie mbolea. Mbolea tunayoshauri watumie ya kuanzia ni mbolea ya asili, na wengi wanatumia samadi, ingawa wengine wanaweza kutumia mboji. Mbolea hii ni nzuri na ina sifa nzuri sana, kwa maana kwamba kwanza ina virutubisho karibu vyote vinavyohitajika katika afya ya mmea, na pili inapatikana kidogo kwa urahisi, hasa kwa wakulima wadogo. Wakulima wakubwa sio rahisi kupata mbolea ya kutosha. Lakini tatizo lake tu ni kwamba virutubisho vyenyewe viko kwa uchache sana. Kwa hiyo mara nyingi unakuta havitoshelezi kufanya mabadiliko shambani yale ambayo unategemea. Itokea hapo hivyo basi, inabidi tunashauri wakulima watumie mbolea za chumvi chumvi pale ambapo hawezi kupata mbolea ya samadi ya kutosha. Hizi mbolea zilizoko hapa ni zile mbolea ambazo zinatumika pale ambapo kuna matatizo ya nitrogen, tunashauri watumie mbolea za hizi kundi la nitrogen. Pale ambapo kuna matatizo ya phosphorus, tunashauri watumie mbolea za zenye asili ya phosphorus. Ili mkulima aweze kufaidika basi na matumizi ya mbolea, ni vizuri akatumia mbolea kwenye udongo kulingana na sifa ya udongo wake. Kwa hiyo ni jukumu letu na tunajaribu katika kulingana na mkakati wetu tuliojiwekea, tutajaribu kuunganisha wakulima wa kahawa na maabara zilizoko katika kanda waweze kupimiwa aina ya udongo wao ili waweze kufahamu ni aina gani ya mbolea inafaa zaidi katika mashamba yao. Mkulima anaweza kuongeza mavuno yake kwa kuongeza idadi ya miti kwenye shamba na kwa kutumia mbolea. Na kwa kufanya hivyo basi, ina maana kwamba anaweza kutumia eneo hilo hilo kuzalisha kwa wingi sana au kuzalisha kwa kiwango alicho nacho sasa hivi katika eneo dogo sana, na akaachia ile ardhi kwa shughuli nyingine ambazo ni muhimu kama vile ujenzi pamoja na mambo mengine kama kuotesha mazao ya chakula na hali kadhalika. Kwa hiyo, hiyo ndio hali tuliyoikuta, na matokeo ya ile jaribio tumeshayafanyia uchanganuzi wa kina.
Na matokeo yake tumeweka tayari kwenye vipeperushi ili wakulima waweze kutumia hiyo mbinu kuongezea tija. Ndugu mgeni rasmi, kwa kifupi ndio hayo tunaweza kuona kwenye site hii.
Tunaelewa kwamba wakulima wengi hasa katika maeneo ya Kilimanjaro na Meru, kutokana na idadi kubwa ya watu, makazi, mashamba yamekuwa na saizi ndogo sana. Je, ni miche mingapi ambayo inaweza ikachukulika kama minimum mtu kuweza kupanda kwenye shamba akaweza kupata mavuno ambayo yana make some economic sense? Nauliza hivi kwa sababu mashamba mengi sana yamekuwa madogo sana na bado mashamba yanaendelea kupungua kwa kasi kutokana na kuongezeka kwa idadi ya watu na ujenzi wa nyumba na barabara na vitu kama hivyo. Sasa tunavyoweza sisi kama viongozi au wadau kuwashauri wakulima waingie kwenye kilimo, tunaweza tukawashauri kwamba ni miche mingapi minimum mtu ukiwa nayo unaweza ukafanya some economical production.
Ya mambo tuliambiwa asubuhi tunayafanyia kazi. Sina idadi kamili toka kichwani, lakini nikijaribu kwenda kwenye literature ya watu wanaozungumza zungumza kidogo kuhusu hiki kilimo cha kahawa, wapo iko mahali, kuna mahali walifikia wakasema kilimo cha kahawa chini ya nusu eka hujafanya kitu, lakini hiyo haijatokana na uchunguzi wetu katika mazingira yetu, kwa wakulima wetu, isipokuwa hilo litafanyiwa kazi na katika kutekeleza huu mkakati ambao tumejiwekea leo. Ni kweli.
Tumia pembejeo ama ya kupima. Sasa kama hivyo ndivyo ninajibu kiasi, kwa sababu ninasimamia mradi ambao unalenga huko. Tunakarabati vituo vinne kuvipa uwezo wa kutoa huduma vizuri zaidi: Selian, Mlingano, Kiriguru na Uyole. Tunaanza kupata bidding documents zinatayarishwa sasa ili vile vituo viwe na vifaa, viwe na madawa kwa maana reagent, lakini zaidi viwe na wataalamu wa kupima ambao sasa hivi ndio tatizo. Nafikiri atakubaliana na mimi. Kwa hiyo kwa mwaka huu tunaanza kupanua hivi vinne, na tulishauriwa kwamba ukiweka uwezo wa kutosha, kwa kweli vinatosha kabisa mahitaji ya upimaji. Kiwango cha kulipa nafikiri tutaangalia. Kwa kuanzia nafikiri itakuwa kama ni huduma hivi, lakini wale ambao wenye uwezo wataanza kulipia, na hilo ni swala la kuzungumza kweli kwenye ngazi ya chini zaidi. Wewe umesema ni 50, pengine inawezekana ikawa chini au juu zaidi. Na hili la mbolea kweli ni swala la sera, na huu uamuzi wa sasa ni mwanzo kwamba tunaangalia sio kutoa ruzuku ya usafirishaji tu, lakini kuna njia ya kupunguza gharama za mbolea. Tunaita supply chain management. Unaangalia gharama toka mpaka kwa mkulima, hapo katikati hapo kuna matatizo gani? Ni wapi unaweza kupunguza gharama? Kwa mfano, unaweza kuleta Ethiopia kwa mfano, hakuna mwagizaji anayeleta chini ya tani 15,000 kwenye vessel. Hii kuagiza tani 2,000 haipo. Kwa hiyo unapunguza gharama za usafirishaji kutoka nje. Ukifika kwenye bandari, tunasema discharge rate itoke haraka ili usilipe gharama za pale, iingie kwenye behewa na kadhalika. Kwa hiyo kuna mambo mengi serikali inajaribu kufanya, lakini mawazo kama haya tunayapokea na tunafikiri.
Na wageni waalikwa. Hapa mbele yetu tunaona jaribio la kilimo mseto cha kahawa na migomba kilichoboreshwa. Nikisema kilichoboreshwa, kwanza hapa tunaangalia mpangilio ambao tunawashauri wakulima watumie. Alafu pili, tunaonyesha aina bora za kahawa ambazo tuliziona wakati tuko kwenye nasari. Ndio hizi sasa tunazijaribu. Kawaida wakulima wengi wanaolima kahawa katika mikoa ya Kilimanjaro na Mbeya wamekuwa wakilima kahawa na migomba kwa kuchanganya bila kupangilia. Sasa kutokana na hivyo huwa hawapati faida kubwa. Kwa tathmini ya haraka haraka kwenye survey ambazo tulizofanya, idadi ya kahawa kama ni kwa eka ni miti 500. Kwa hiyo hata idadi ya migomba, yani shina moja la migomba na lenyewe inakuwa ni miti 500. Sasa kwa hali hiyo kahawa wala mgomba huwa haipatikani faida au zao la kumsaidia mkulima, kwa sababu kwanza kunakuwa na kivuli cha kingi, alafu pili Wadudu na maradhi yanazaliana. Kwa hiyo mkulima anapoteza ubora wa kahawa na pia anapoteza pato lake hata kwenye migomba. Lyamungu kwa miaka ya nyuma walifanya utafiti kwa kuangalia mipangilio mbalimbali. Walikuwa na mipangilio ya aina tofauti. Walipanda mstari mmoja wa kahawa, alafu wakapanda mstari mwingine wa mgomba kama hivi tunavyoona. Ikaonekana kwamba haikuleta faida. Lakini kwenye mpangilio huu ilionekana kuna faida kubwa. Sasa tukashauri kwamba tuwe na shamba kama hili ili wakulima wawe wanakuja kuona. Tunamshauri mkulima wa kahawa na migomba apande migomba na kahawa kwa mpangilio huu. Kati ya mistari miwili ya migomba, yani kutoka mstari huu mpaka mstari wa pili, anapanda mistari mitatu ya kahawa kama mnavyoona hii. Na kutoka mstari mmoja mpaka mwingine wa mgomba ni mita 10. Na kutoka mgomba mpaka mgomba ni mita 2.5. Na katika kahawa mstari mpaka mstari anapanda mita 2.5. Kutoka mti wa kahawa mpaka mti wa kahawa anapanda mita 1.25. Na miti kwa eka na kwa hektari. Kwa nafasi nilizotaja, mkulima anapata miti 2400 ya kahawa. Kwa hiyo papo hapo atakuwa ameongeza idadi na pia ameongeza zao lake. Kwa hiyo amepata faida. Na kwa upande wa migomba atakuwa ana migomba